Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa utenzi wa uhakika, na leo tuna somo moja zuri sana, na hili somo kichwa chake kinasema tumetokana na uungu, na moja kwa moja tunakwenda kusoma katika Yohana wa kwanza 4:4. Inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kuna maana potofu imekuwapo juu ya maneno mwatokana na Mungu yaliyo katika mstari wa hapo juu ambao tumetoka kuusoma. Kwa baadhi ya watu wengine wanafikiri inamaanisha kuwa upande wa Mungu, lakini sio sahihi. Maelezo ya Mtume Yohana hayana utata wowote, eh? Kwa hiyo hayahusiani na kuwa katika upande wa mtu yoyote. Inamaanisha tu kwamba unatoka ndani ya Mungu. Kwa maneno mengine, asili yako ni kutoka kwa Mungu. Wewe ni mzao wake. Haleluya. Ni sawa na kile ambacho Biblia inasema katika Yakobo 1:18. Inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa, haleluya, kwa neno la kweli, ili tuwe namna ya malimbuko ya viumbe vyake. Kwa hiyo ili kutokea kwa Mungu, Kristo lazima awe ndani yako. Lazima umpokee ili aishi ndani yako. Haleluya. Kumbuka maneno ya Bwana Yesu katika Yohana 3:3 inasema, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Maneno ya hitimisho ya mstari wetu wa ufunguzi yanatoa uthibitisho katika hili. Yanasema, yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Kwa hiyo hana budi kuwa ndani yako. Fikiria juu ya hilo. Alikuzaa ili kuishi ndani yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Nitarudia. Kristo ndani yenu tumaini la utukufu. Wakolosai hiyo tunaipata hili neno katika Wakolosai 1:27. Una ushindi wewe na mimi. Una ushindi kamili juu ya nguvu zote za giza na pepo wabaya waletao uovu, kwa sababu yeye aliye mkuu zaidi anaishi ndani yako. Kwa hiyo usiogope nguvu za giza, kwa sababu yeye anayeishi ndani yako ni mkuu kuliko yule aliyoko nje. Soma jinsi tafsiri ya Biblia iitwayo Amplified Classic inavyofasiri kifungu chetu cha ufunguzi. Inasema, watoto wadogo, ninyi ni wa Mungu, ninyi ni wake, na tayari mmewashinda mawakala wa mpinga Kristo, kwa sababu yeye akaaye ndani yenu ni mkuu zaidi, mwenye nguvu kuliko aliye duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umemshinda adui na mipango yao mibaya inayosababisha ugumu usioelezeka, shida, huzuni, dhiki na mambo haribifu ya ulimwengu, kwa sababu wewe watokea ndani ya Mungu. Haleluya! Wewe, mimi na wewe tunatokea ndani ya Mungu. Haleluya! Ninasoma huu ukiri, naomba unifuate. Baba mpendwa, ninatangaza kwa ujasiri kwamba nimeshinda nguvu zote za giza na pepo wabaya Ambao hupanga mipango mibaya ulimwenguni, kwa sababu ninatoka kwa Mungu na yeye aliye mkuu zaidi anaishi ndani yangu. Nimeshinda huzuni, dhiki na mambo haribifu ya duniani. Mimi ni mshindi siku zote katika Kristo Yesu. Amina. Haleluya, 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 haleluya. Leo nataka nikuongoze sala ya toba, sala ya wokovu kwa wale ambao bado hawamjampokea Yesu, bado hawajamjua Yesu. Kipindi hiki ni cha Pasaka. Haleluya. Nitakuongoza hii sala, naomba unifuatilie. Haleluya. E Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Naamini kuwa yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuniokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, wewe sasa ni mwana wa Mungu, umeshampokea Yesu Kristo. Yesu anaishi ndani yako. Yule aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko yule aliyoko duniani. Nenda wiki ukashinde kwa ujasiri, ukijua kwamba Bwana Yesu anaishi ndani yako. Hakuna nguvu ya giza ambayo inaweza kukuweka chini, kwa sababu wewe ni mshindi. Kristo anaishi ndani yako. Haleluya. Wewe si wa kawaida. Haleluya. Mungu akubariki. Tutakutana tena wiki ijayo. Asante.